Habari yako?
Bwana, mimi niko vizuri, nipo kamili gado, nipo kama dege la jeshi. Nipo ukisikia kwamba amiri jeshi mkuu wa waheke wote Tanzania, semaji la kafu la kujitegemea, jeshi la mtu mmoja, mwamba huyu hapa. Tumekuja Benjamin Mkapa kwa fujo, tumekuja kama kifuru fumbe, tuko vizuri kweli kweli. Na hii yote tunataka tuanze msimu mpya 2024-25 kwanza kuitetea ngao yetu ambayo imepotea kwa watoto wa Mudi. Watoto wa Mudi walichukaga ngao ya jamii Mkwakwani Tanga. Sasa leo ni siku ya kuja kumuuliza maswali yetu, aliibebaje bebaje ngao ya jamii Mkwakwani Tanga na pila lake lile bovu na kikosi kibovu kile. Sasa leo atatueleza alibebaje bebaje. Sasa mimi ni askari nilopigwa na watoto wa Mudi risasi. Sasa nimewaishwa swalini, risasi imetolewa, nimerudi msituni. Adui wangu mtoto wa Mudi huyu hapa. Angalia adhabu na kwenda kumnyoa mtoto wa Mudi. Nitamshikisha adabu kweli kweli. Hili kombe sio kila mmoja abebe. Kuna watu wenye hanzi ya kubebe na kuna watu wabaki kwenye ligi kuu hii kama asindikizaji. Mtoto wa Mudi anabebaje bebaje ligi kuu au ngao ya jamii? Sasa ligi kuu ngao nilikosa, ligi kuu ninayo, FA ninayo. Sasa mtoto wa Mudi huyu nataka nianze kwa kasi ya ajabu kwanza kutetea ngao yangu ya jadi. Wanasema yeye ndio bingwa mtetezi. Sio wanasema yeye bingwa mtetezi. Sasa leo anakwenda kuitapika hiyo ngao ya jamii. Nakwambia fainali hii nikiangalia kwa macho yangu mawili ya nyama, naona kabisa fainali hii nakwenda kuingia mimi na Azam weke mfunga madishi. Mtoto wa Mudi huyu hachomoke. Si Mandaya mwe anasema. Yaani nikichungulia kiundani kabisa nikiangalia Yanga tangia imeanza kucheza kule South Africa, mechi zilikuwa zinata kificho mpaka tumerudi na kombe la Toyota Cup. Lakini kimwangalia alivyokuja kucheza mechi na APR, mechi ya mchongo ile. Unaona kabisa mechi ya mchongo mchongo ile. Sasa washamaliza shughuli yao ya mechi ya mchongo mchongo. Sasa karibu kiumeni, karibu kiumeni. Eh bwana, toto la Mudi hili nitalidunda, nitalidufua. Mechi haina umbambamba. Tuko vizuri, tupo kamili gado kweli kweli. Ukiwauliza sasa watoto wa Mudi, muulize eti unazungumzaje kuelekea mchezo, utasikia neno baya ubwela. Yaani wao kinachowabeba neno baya ubwela. Halafu sisi tunawarudia kwamba wewe uogopi kwa tupsi hii. Sasa watoto wa Mudi hao wanakwambia sisi tuna wazee, wao na vijana. Wewe ushawahi kuona mtoto anamlea mzee? Lazima mzee amlee mtoto. Sasa kitoto hiko sababu unakuja kucheza nacho na umeogopa kinanichafulia mikono. Sasa ndio maana unaniona niko kwenye mabega. Unaona kifuani na nini hapa? Nina Pampers. Kwa hiyo nakuja kumvalisha mtoto wa Mudi Pampers. Yule Debora nitamvalisha. Yule sijui nani mdhamiria si nitamvisha. Yule Mkwala nitamvalisha. Pampers ninazo hapa. Kwa hawa watoto leo kazi yake kwenda kuwavisha Pampers. Si watoto au nyewe mnazungumzaje jamani? Si wanasema na watoto. Sasa mtoto kazi yake kuvalishwa Pampers. Kwa hiyo leo kuanzia saa 1 mpaka saa 3 kazi yangu ni kuwavalisha Pampers. Yaani niwahakikishie duniani mashabiki wa Yanga mechi hii imeisha na imesha. Leo hatutaki tufike sijui kwenye magoli ya penalti. Dakika 90 pe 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 mtoto wa Mudi. Unaona hii jezi na ngapi? Hii 5. Kwa hiyo tunakwenda kujikumbushia tena. Na hapa hii 5 kama ataingia kwamba anakwenda kucheza na bingwa ligi, bingwa FA, bingwa Safari Lager, bingwa wa Toyota Cup hapo 5. Ila akileta waluwalu ule kama anakuja kucheza kama na EF. Yaani 5 mara 2 10. Uhakika unao, uwezo unao. Sasa anatokaje kwa Marastamani wale sio anataka kufungua bendi ya lege, Marastamani kibao. Sio anataka kufungua bendi ya lege. Sasa saa 1 mpaka saa 3 itaenda kuonyesha nani kidume na nani kaokota wachezaji. Bora amesajili kikundi cha wauni. Eh bwana, saa 1 kwa mbali. Twende kaone ninavyowadufua. Mimi rais wote Tanzania tuko vizuri. Hey. Tumemwandalia spana huyu mtoto wa Mudi. Na ndio maana unaniona mpaka sasa hivi nipo nje nasubiria mtoto wa Mudi. Nikiona basi lao la wachezaji limepita vile vya under 20 na mimi naingia ndani. Kwa sababu na wasiwasi anaweza silete timu uwanjani. Sasa asipoleta tunatoka hapo na wafuata Bunju tukawalete kinguvu. Wakitia maguu kwa hiari, ti sheria bila shuruti. 5 mara 2 10. Mtoto wa Mudi anatokaje kwa mfano? Yaani mimi anifunge michuano leo mchano leo mmoja anifunge mara 2 mfululizo. Ana historia hiyo, ila mimi na historia kumdukunyua mtoto wa Mudi mzunguko wa kwanza na mzunguko wa pili. Kwa kwani Tanga alinifunga, biashara ishaishia kule kule. Kelele mwisho Tanga huku tunapeta sisi tu. Sasa saa 1 mpaka dakika saa 3 wanasema dakika 90. Yanga anakwenda kucheza fainali na Azam FC. Yaani hiyo inaga mbambamba. Nyinyi mtakuwa mashahidi. Saa 3 kukutana kule. Ndio nitakapokuwa napepea kama kumbi kumbi namna hii. Nishamning'iniza migoli 5. Yule kwambia yule kocha wao sio mjua mpaka jina yule.
Utopolo umekuja.
Mjiandae kesho kumuona pale Mwalimu Nyerere International akisafirishwa. Jamani, kocha yule ambaye ikipatikana goli anaruka mpaka bukta ndani inaonekana. Yaani hajaamini kama goli amepata. Aje nifunge mimi. Ukiuliza mfungaji kwao ni nani, unamtaja huyu mmoja, Debora. Sasa Debora haja furukute kwa Aziz Ki, haja furukute kwa Msonda, haja furukute kwa Max Zinga. Nani kasema? Acha tukampe haki yake kwanza.
Tuko vizuri kweli kweli, mlete huyo Debora, mlete huyo Debora. Alafu anakuambia eti anakuambia anaitwa nani? Anaitwa Fernandes. Si unajua anaitwa Debora. Hiyo Fernandes anajua yeye. Fernandes yuko Bernabeu Old Trafford kule.
Leo mnakandwa.
Hebu teko teko na tek tek.
Leo mnapigwa.
Alafu nawaona watoto wa Modi. Mwangalie kaiogopa kuvaa ile sanda ile. Sanda ile iko wapi?
Sio kama nimeogopa kuvaa.
Kaogopa kuvaa sanda.
Sio kama nimeogopa kuvaa sanda, na leo tunawazika nayo.
Bali bwana, nikiwa kama rais wa Tanzania akinifunga mimi, unaona wakinifunga mimi wamenitoa, naomba achojue nguo zangu hizi zangu zote waondoke na naotembea uchi mpaka majoe mimi.
Kudadeki tumetoka mbali kudadeki kwa ajili yenu, leo tunawakanda. Na unatembea uchi leo.
Anifunge mimi na
Na unatembea, yani leo utatembea uchi tu.
Utatembeaje uchi wakati unalia hizi hapa? Sikia, sikia nikwambie.
za kwenu
Leo unatembea uchi.
Unasikia?
Pampers, za kwenu
Hizi Pampers ni za kwako, sio
Za kwenu, za kwako.
Pampers, za kwenu. Nyinyi si mna vitoto?
Za kwako.
unasikia?
Si mna vitoto?
Sawa, tuna vijana wadogo wadogo na nitakutoa ulimi leo.
Sasa mtoto nani?
Wewe.
Mimi nakwambia nitakutoa ulimi.
Jamani, waandishi wa habari, si mmeshafika jamani?
Wewe.
Sasa twende ndani mkaone.
Bwana, unasikia? Hawa hawatutishi leo, tunawakanda na tunawazika nao sanda. Tumekuja nayo sanda kwa ajili yao. Kudadadeki nyinyi.
Yaani wanavyoongea unaweza ukasema wako bora, unaweza ukatishika usilete timu uwanjani, lakini ukiwaangalia kiundani hawana timu hawa. Yaani kama unamuona kama uteka jilete mwenyewe. Huyu Yanga kila siku kwenye mechi ya Yanga lazima aje. Anaipenda Yanga huyu. Kwa hiyo anakuja kushuhudiaga pila winome pila Yanga sule pila baba mkanye mwanao. Sasa huyu ana mambo ya kukimbia. Msimu uliopita aliniahidi hapo zile goli 5 aliniahidi, anasema oh, nikimfunga ananipa milioni 10. Ah, mpira ulivyoisha kanikimbia, leo karudi tena. Sasa leo ile ahadi yangu bado inaendelea. Ukinifunga waambie mashabiki zako wote wale wenzako wote wale, ndio nimchukue nguo zangu zote muondoke nazo, natembea uchi mpaka majoe mimi.
Hiyo ahadi unaweka, lakini naomba mimi kama mimi Mwarabu mweusi, naomba kwamba serikali inayotuongoza isiingilie hili jambo. Mmoja wapo mimi nitaongoza, mimi nitakuvua, tutakutana pale getini.
Na mimi namuomba Mama Samia anaongoza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, swala hili nimelitoa nikiwa na akili zangu timamu, asiingilie kabisa, hata jeshi la polisi lisiingilie kabisa, wanichojoe nguo zangu zote waondoke nazo. Jamani, anatokaje kwa vile vya under 20 jamani? Kwa chekechea zile unanifungaje mimi kwa mfano jamani? Dakika ya 70 angalieni kwenye majukwaa. Angalieni kwenye majukwaa ni nani atakuwa bado yupo kwenye majukwaa na nani atakuwa ameshaondoka kwenye majukwaa. Dakika 70 hataonekana shabiki upande ule hata mmoja, watu washaondoka. Huyu ni Yanga anang'onga wenzie huyu. Huyu anaipenda Yanga huyu jamani, wewe mfuatilie mara nyingi sana. Kila mechi za Yanga yumo.
Ni mwanasoka, mwanasoka, mwanasoka,
Sema huyu mjanja. Ah, kwa anakuja
Mwanasoka.
mwanasoka huyu.
kwa anakujaga kuangalia.
Mpira. Yaani ukiwa mpenda mpira unaangalia mechi yoyote, hutaki kuchagua.
Wewe mbona hujagi?
Mimi wewe ndio nione, hatukaji sehemu moja.
Anakujaga brother.
Sikiliza sasa kwambie, muasisi wa utopolo, inawezekana mwandishi wa habari uko hujui. Muasisi wa neno utopolo. Huyu mwamba ndio muasisi wa neno utopolo. Yanga anachezea chuma 4.
Sio 4.
Nikumbushe kwanza.
Ana kumbukumbu.
Anasema hivi, Yanga utopolo, wenzake wataka kumuua huyu.
Sasa unaona
Sasa mimi namfahamisha,
Jina lake
sasa sikiliza.
tulizane kwanza.
kabisa anaitwa Mashaka.
Sasa
Usitumie nguvu sana leo kuongea. Taratibu, taratibu, shusha pressure. Nakupa tazari. Takupa tazari. Umepewa hii t-shirt ya Mbet, ikiwezekana vaa hii. Katika siku ambayo wanaanga wanaenda kupata shida ni leo. Katika siku ambayo wanayanga wote wanaenda kupata tabu, mateso na minunguniko ni leo. Siku ambayo wanayanga wanaenda kupotea njia za kurudia nyumbani kwao ni leo, kuanzia saa 1 mpaka saa 3.
Unaujua ule wimbo na chechemea? Sasa leo ni mwendo wa kuendeleza ule mwendelezo wanachechemea. Anatokaje jamani? Kwani hao wanavyotupigia kelele wamekuja kuiona ile mechi ya mchongo moja tu, mwisho wa siku nawapa kiburi. Mimi timu yangu nimeanza kuiona toka South Africa kule. Mechi moja nimepoteza, mbili zote nimeshinda. Moja nimerudi na kombe la Toyota Cup. Haya, wao wakiwa Misri kule, mechi gani ulikuwa? Mechi walikuwa wakicheza kule South Africa nani kule Misri kule. Hata ukiingia kwenye mtandao wa Facebook mechi uioni. Mwisho wa siku wamekuja kucheza na mechi chupili chupili hapa. Wanakuja kutupigia kelele wanasema wako bora.
Na hiyo ndio tabu wanaoipata wao, kwa sababu hawajui kikosi cha kwanza ni kipi. Na hicho ndicho shida wanaoipata wao. Hao hawajui kikosi cha Simba ni kipi. Ila kocha mwenyewe anajua kikosi cha Simba ambacho tunakwenda kuanza. Sisi Yanga nzima tunaijua. Anaanza nani, inakuwaje, tumkabe nani, tumfanyie, tunajua. Sasa wewe muulize, akutajie kikosi cha kwanza cha Simba ni kipi?
Mechi ya kwanza, ngoja kikosi cha kwanza anachokizungumzia huyu. Kile kilichoanza dakika 45 za kwanza ambacho mpaka dakika 45 za kwanza zinakwenda kuisha hazijapiga, hakijapiga shoot on target hata moja. Huyo ndo timu yako unaijua wewe. Ila kile kikosi cha pili kile,
Mechi yake ya kwanza anacheza South Africa na Asbag. Muulize kama kapiga on target hata moja huyo.
wewe nimepiga mpaka
Ngapi? Tunakwambia wote sisi utapolo.
nimepiga mpaka Nimepiga shoot on target kama 10 hivi.
Nani akakwambia unaipiga wapi? Wewe unaipiga wapi?
Mimi hapa ndo nakwambia.
Mimi tu nikufahamishe. Tunachambua mpira na matani mimi.